Watoto wawili wa familia moja wanadaiwa kuuawa na mama yao mzazi kwa kucharangwa mapanga katika sehemu mbalimbali za mwili na wengine wawili kujeruhiwa. Kamanda wa jeshi la polisi katika mkoa wa Mbeya, Benjamin Kuzaga, amesema tukio hilo limetokea siku ya Jumatano, Novemba 23 mwaka 2022 majira saa 3 asubuhi katika eneo la Ilolo, kata ya Sinde, tarafa ya Sisimba. Amesema jeshi la polisi linamshikilia Shari Mwambamba mwenye umri wa miaka 27 kwa tuhuma za tukio hilo. Kamanda Kuzaga amesema waliouawa ni Neema Chembe mwenye umri wa miaka 7 na Leonard Chembe mwenye umri wa mwaka mmoja na nusu, huku waliojeruhiwa ni Emmanuel Chembe mwenye umri wa miaka 3 pamoja na mdogo wake Nuru Mwambamba mwenye umri wa miaka 23, wote wakiwa ni wakazi wa Ilolo ambao walipelekwa hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya kwa matibabu. Hapa namnukuu, chanzo cha tukio kinachunguzwa, ingawa uchunguzi wa awali unaonesha Novemba 20 mwaka 2020 usiku, mtuhumiwa akiwa nyumbani na mume wake Evaristi Chembe mwenye umri wa miaka 45 alianza kuweweseka kwa kuongea vitu visivyoeleweka, akikumbuka mdogo wake alifariki dunia kwa kujinyonga huko Usangu katika wilaya ya Mbarali Agasti 7 mwaka 2022. Baada ya kuona hivyo, aliitwa mdogo wake aitwaye Nuru Mwambamba ili aje kumchukua dada yake na kumpeleka nyumbani kwao kwa ajili ya kupatiwa tiba asili, ambaye alifika Novemba 22 kwa ajili ya kuja kumchukua dada yake, lakini alikataa na ndipo asubuhi yake akatekeleza mauaji hayo, amesema Kamanda Kuzaga. Amesema miili ya marehemu imehifadhiwa hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya kwa uchunguzi wa kimatibabu na mtuhumiwa amepelekwa hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya idara ya magonjwa ya akili kwa uchunguzi wa kitabibu. Mwenyekiti wa mtaa huo Ngambi Ngambi amesema alikuwa nyumbani kwake akifuatwa na wananchi wakimwelezea juu ya tukio hilo na kushuhudia mauaji akiwa anachungulia dirishani katika nyumba waliokuwa akiishi mtuhumiwa. Amesema alipochukua hatua ya kutoa taarifa kwa jeshi la polisi, walipoingia ndani ndipo wakagundua kuwa ametekeleza matukio hayo.